Karibu kutazama matendo makuu kutoka katika madhabahu ya GMCL kwa nabii na mtume David Stefano Mpanji. Nitakupitisha katika matukio mbalimbali uweze kuona ukuu wa Mungu na anatenda miujiza. Katika tukio la kwanza ni la huyu baba aliyeleta suruali ya urithi kanisani. Suruali hiyo ilikuwa ni ya baba yake mzazi ambaye alifariki miaka 22 iliyopita. Ilimtesa sana na hata kuweza kuamua kuja nayo kanisani. Alikujaje kanisani? Nani alimshawishi? Kwa mujibu wa maelezo yake, mke wake ndiye aliyemshawishi kwamba aje kanisani katika madhabahu ya GMCL, na hapa alifanikiwa kuileta hiyo suruali na kuanza kueleza yale aliyokuwa akimkuta kutokana na suruali ya urithi ya baba yake mzazi. Baada ya kufika kanisani na kueleza yale aliyokuwa akimkabili.
Wewe tusikie kitu. Hii suruali babako uliambiwa uwe unavaa wewe.
Ndiyo, ndiyo.
Eh? Miaka mingapi babako amekufa?
Alikufa mwaka 1999, miaka 22 sasa.
Miaka 22.
Ndiyo.
Na bado unaivaa suruali.
Sifai tu, lakini niliweka ndani pale nilikuwa navaa, kwa sababu mimi kwenye familia ndio mtoto wa kwanza.
Eh? Suruali la miaka 22.
22 ndio baba yangu alikuwa anavaa, na wakati anaumwa ndio alivaa hiyo, wakati anakufa
Ah, wakati anakufa alivaa hii.
alivaa.
Ah, okay. Na kwenye ndoto anakutokea anakwambiaje saa hizi?
Ni yani napata shida sana na yeye.
Na yeye. Kati baba anakufa alivaa hii. Maana alivua nguo ya marehemu akakuvisha. Akamwambia hii ya kwako. Kikoi ulichovaa inawezekana cha mama yako. Wakati anakufa nilivaa. Yaani wewe unanipenda. Kwa hiyo wakati walivua hii afu ndo akawa nani?
Yani walipoitoa hiyo walikuwa wanagawa hata watoto wana ndugu zetu wengine wakawa wanawapa nguo,
Lakini wewe ndio akakupa hii ambayo alifia.
wakanipa hiyo nguo hii, alafu na kiatu na nini, kwa sababu akasema basi wao ndio watakaa hapa nyumbani kama ndo Alois Nsojo.
Babako anaitwa Alois.
Alois Nsojo.
Ah, kwa hiyo wewe utakaa nyumbani pale kama Alois.
Ndio.
Kwa wewe hapo sasa hivi ulikuwa kama Alois. Kwa leo huyu jamaa sasa ndio anataka kumkataa Alois leo. Kwa hiyo Alois akikutokea na kwambiaje sasa wakati mwingine?
Sasa ilitokea ni siku nyingi, yani haiwezi kapita siku tatu, lazima niote baba anakuja anasema ukachunge, nenda kachunge, mara ananikaripia kachunge ng'ombe. Sasa najiuliza nyumbani, yani sasa ni ng'ombe za zamani sana, wakati ni mtoto mdogo za miaka ya 80 na
Nyumbani. Si una suruali ya zamani hapa baba.
sasa najiuliza kwamba sasa hizi yani mpaka yani nakuta ni kama swala la kawaida tu, lakini siku zingine mama anasema rudi nyumbani, mimi nakaa Vwawa, lakini anasema rudi nyumbani baba.
Baba huyo.
Sasa nilikuwa najiona ni kama kawaida tu, lakini yani tuseme mimi kuokoka nilikuwa nasali kanisa la
Hey, oh, usiseme bwana. Kumbe jamaa kaokoka. Lakini hebu nikuulize una nini cha marehemu? Wewe mwenzako una nini cha marehemu? Sasa bwana sikiliza. Wewe bwana nani sasa? Sio Alois sasa. Nani wewe?
mimi naitwa Gilbert Alois Nsojo.
Gilbert. Na watenga leo katika ulimwengu wa roho wewe na baba yako. Yaani kama Bwana Mungu aishivyo. Sema amen. Gilbert.
Naam.
Nasema hivi, chochote ambacho kilikuwa, yaani natafuta lugha hapa. Suruali ina miaka 22. Kuna mabinti hapa hajazaliwa, suruali hii hapa. Sasa wewe una nini cha marehemu? Kuna binti mmoja mama yake alipokufa walikuwa shamba wakarudisha. Anaona. Gloria, nenda kachote hiyo.
Siku moja baada ya kuchoma nguo ya urithi ya baba yake, alikuja kanisani na kuanza kueleza ndoto aliyoweza kuiota. Ni ndoto ya aina gani? Msikilize.
Nimeota ndoto. Kuna mtu aliyenikabidhi funguo na akasema hizi funguo nakupa na gari lililopo mbele yangu, akasema ndio lina mali yako yote. Na yule mtu anaponikabidhi hakufurahi, yani yeye ndiye aliyekuwa mtawala wa mali yangu. Na akawa anawaambia wale wafanyakazi, anasema mimi sio mkurugenzi wenu, mkurugenzi wenu ni huyu, yani ananionyesha mimi. Na akanipa ile ule ufunguo na memory iliyoficha mali zangu zote, kwamba unaweza ukaweka kwenye TV na ukaona mali zako zote zilipo na utaenda kuzichukua zote Na password zote, kila kitu akawa ananikabidhi.
Na password. Alikuwa amefurahi, amechukia.
Alikuwa amechukia sana, na huko yani alikuwa hanitaki hata kidogo,
Anakukabidhi funguo, hakutaki hata kidogo.
hata kidogo.
Aha. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Na aliponikabidhi na akawa ananing'ang'aniza kunipa, nikachukua funguo, na lile gari lilikuwa kubwa kama semi ile truck iliyokuwa limejaza vitu vyangu vyote, na akasema vipo humo, nachukua.
Funguo. Ndio.
Basi nikachukua, na wale wafanyakazi akasema mimi msinione mimi wala sio mkurugenzi wenu, mkurugenzi wenu ndio huyu. Basi na akawa ananikabidhi na nikachukua.
Unaitafasiri nini ndoto hii? Jana akaja na suruali ya baba yake ya mwaka gani?
Mwaka 1999.
Mwaka 1999 akiwa amerithishwa. Alipokuja kuikabidhi, mimi jana nimeshughulika nawe kugombea.
Hapana, hata kidogo.
Hata kidogo.
Kasema tunaenda kanisani tutaomba.
Okay, sawa.
Ndoto ya pili ni siku nyingi nazo, ingawa sikusema, lakini nilikuwa nikikutana na mwanamke ambaye simfahamu.
Ukusema ofisini.
Sikusema hata ofisini.
Angalia hiyo.
Lakini yule mwanamke alikuwa akinitaka mapenzi, lakini simfahamu. Na mimi nikajua ni ndoto tu.
Siku nyingi.
Lakini usiku nayo nimeota ndoto amenichukia na anasema mimi na wewe mapenzi yameisha, ndoa wewe hatuhusiani tena, na akawa anafunga na mtu mwingine ndoa. Sasa naye huku ameniacha, amechukia huyo mwanamke na simfahamu.
Na akasema mimi na wewe basi.
Mimi na wewe basi, na akawa anafunga na mtu mwingine, na yule anayefunga naye ndoa alishafariki muda mrefu. Sasa msimfahamu na huyo mwanamke, sijui ni mwanamke gani.
Si unaona Mungu anapofanya kazi na shetani anapofanya kazi, anakuambatanisha. Yesu na vifaa vyako kwa amekuja.
Naam, sijui manake, na ndio maana mimi siku
Yuko. Sasa kilichotokea, kuna mtu akimbia na damu ya Yesu na nini?
damu ya Yesu, maji na mafuta, chumvi, kasoro pete ambayo ndio ninayo niliyo hapa basi.
Jana nilikuwa na pete.
Nilinunua na pete. Kwa hiyo na mimi pia nikawa nimenuia kwamba nikaweke labda kwenye bajaji yangu, labda nikaombe na mtu ambaye hataki kunipa pesa zangu karibu 1,870,000 hataki kunipa. Na bajaji yangu ikibeba abiria haitembei. Nilinunua kwa askari moja hivi, mpaka nilienda kulalamika kwake. Nikasema, wewe bajaji yako askari ikoje? Yaani uliniuzia bajaji mbona inanisumbua, lakini wakati tunauziana ilikuwa tu ni nzuri. Naye akasema mimi nashangaa mbona ilikuwa tu ni nzuri, tulitembea tukazunguka nayo yote wewe mwenyewe ukaona. Nikasema ni sawa. Lakini ile bajaji nikisema labda naenda kijijini, naenda nazunguka, nafanya nini?
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nazunguka tu vizuri tu, naenda uendako. Lakini nikimuita dereva kwamba sasa nakukabidhi, Yaani hata siku tatu hazipiti. Siku ya kwanza, ya pili utashangaza ananipigia simu, mzee, bajaji yako mbona inazima? Nimejaza abiria tena inazima kabisa, na abiria wanakimbilia, lakini inazima kabisa, wanapanda bajaji nyingine. Nasema ilete kwangu, maana yake nimekula pesa nyingi. Na mimi nilikuwa na dharau, najua tu kwamba hii bajaji ni mbovu, ngoja nitafute mafundi. Nikatafuta milioni 1 keshi,
Milioni 1 cash ukaweka kwenye bajaji. Jamani, ni hela nyingi eh?
wakatengeneza yote, yani ikawa kama mpya kabisa, na inapiga saileza kama mpya, imetulia, iko safi. Akasema haya, zunguka nayo kama siku ya kwanza ya pili iko safi, haya mpe dereva. Dereva anaishika tu, haifiki hata saa 8 anapiga simu, bajaji yako inaanza kuzima, nikibeba abiria inazima. Sasa inaondoka.
Wakitoka wakiwaka inaondoka.
Yaani pale, yani wakitoka anasema basi lete kwangu, wanaanza kuisukuma, wanaisukuma, yani ni kuisukuma tu kidogo. Anasema ngoja nijaribishe, anaipiga kiki, anakuta inawaka, anakuja naye nyumbani iko safi, iko vile vile. Na anacheka anasema, sasa hii bajaji yako basi ungeenda kwa waganga. Mimi na yani kwa waganga hiyo ndio inaanza kuanza. Sasa mke wangu naye alikuwa anakisema tu hivi, sasa wewe uende kwa waganga ikoje? Si wewe uende kwa nabii. Lakini na mimi utakuta ubishi unakuwepo. Nasema sasa hii itafanyeje? Sasa baadaye nikaanza kuwaza, je, kwa nabii wanayesema Mpanji, watu wanasema yuko Freemason.
Ubishi wa nini?
Sasa na kwa mganga ni direct, ni kwa shetani. Sasa ni wapi niende? Si ni bora niende kwa nabii ambaye anasema yuko kwa Yesu kuliko kwa mganga ambaye ndio ni direct, ni kwa shetani. Basi ndipo nilipokuwa nakuja na mambo yote yalikuwa yanatokea.
Na wewe umeokoka.
Au muda mrefu.
Kwako je, umerithishwa kitu gani? Kitu gani ulichopewa cha urithi? Una nini cha marehemu? Kilete katika madhabahu ya GMCL. Yamkini kinakutesa, ndoto za ajabu zinakuandama. Njoo katika madhabahu ya GMCL ili uweze kufunguliwa, uweze kutenganishwa na vitu vinavyokuteswa kama Bwana Gilbert ambaye amekwisha kufunguliwa baada ya kufika katika madhabahu ya GMCL. Nabii huwa anasema kila ndoto huwa ina maana yake. Kila ndoto huja kwa makusudi. Usipuuze ndoto unayoiota. Yamkini huelewi tafasiri ya hiyo ndoto. Njoo muone nabii, atakupa tafasiri ya hiyo ndoto na nini kitakachokuja kutokea. Msikie huyu baba kile alichoweza kukiota na kile ambacho kilichoweza kumtokea.
Ndio.
Mama yuko wapi? Mke wako?
Mama amewahi.
Mke wako. Amewahi ofisini. Jana ilikuwa mara yako ya kwanza kufika. Baba yuko wapi?
Baba naye amepata dharura.
Amepata dharura. Jana ilikuwa mara yako kufika.
Ndio.
Okay. Tulifanyia huduma.
Kabisa.
Fanya huduma. Nyumbani kuna shida.
Kubwa sana. Kubwa sana.
Kubwa. Ndoto gani umeiota leo?
Ndoto ya leo niliyoota,
Ongeza sauti kidogo.
nimeota nyumbani kwangu kuna watoto.
Nyumbani kwako kuna watoto.
Kuna watoto. Ndio.
Wako ngapi?
Zaidi ya watano.
Zaidi ya watano.
Nilikuwa nawafukuza hawataki kuondoka.
Unawafukuza?
Hawataki kuondoka. Baadaye walipofanikiwa kutoka, nilifuatwa na watu wawili. Wakaniambia unahitajika mahali panapohusika. Ukajibie kuna mtoto umemuumiza, anadai hivyo.
Kuna watu wakakufuata usiku kwamba unahitajika, ukajibu kuna mtoto kaumia.
Mtoto mmoja kati ya wale watano umemuumiza, amedai hivyo yeye.
Hiyo ndoto.
Ndoto.
Ndani mwako baada ya kuja huku ukaona kwenye ndoto kuna watoto watano.
Zaidi ya watano.
Zaidi ya watano.
Ndio.
Unawafukuza hawataki kutoka.
Hawataki kutoka.
Mara ngapi umefikiria kwenye nyonga?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Ndio.
Sasa wewe muulize.
Nilichukua damu ya Yesu, maji na chumvi.
Na chumvi.
Ndio.
Wanakuja watu kwamba kuna watu umewaumiza. Wewe lazima ukajibie. Huyo lazima uchumi utayumba. Wale watoto wanataka kula, wale watoto wanataka kunywa. Lazima kuna vitu havitakuwa sawa. Sasa baba anasema ulianza kama kuchanganyikiwa. Yaani nini kilikuwa kinatokea mpaka jana ukaja?
Nilipata ganzi, mikono ilikuwa inanyoka. Alininywesha kuna chumvi, alichukua na mafuta. Aliweka kwenye maji akaninywesha.
Kabla hajafika hapo.
Kabla hajafika hapo. Na
wewe umetoka nyumbani kwako ukiwa unaumwa.
Alinifuata.
Alikufuata baba.
Alinifuata.
Kwa hiyo mkaenda nyumbani.
Tukaenda nyumbani.
Nyumbani kule akachukua chumvi,
alichukua mafuta. Akachanganya akaninywesha. Ilibadilika ghafla, mikono ilikuwa inanyoka.
Ilibadilika. Baadaye ukaja.
Ndio akanileta.
Sasa hao uliowaumiza tunataka wasiwe na majeraha, tunataka tuwaue. Haya, wewe kachukua vifaa vya upako pale. Sasa hivyo itakuwa ni vya kuharibu maadui. Nenda kakae.
Lakini pia hapa tunajifunza kwa habari
Kumbuka huyu. Nani anamkumbuka? Haumkumbuki kwa sababu alikuwa anabebwa hapa. Nyie mnamkumbuka kwa sababu mnamfanya. Huyu ni mtoto wako?
Ndio.
Mtoto wako. Mtoto wako?
Kutoka Mlowo.
Mlowo. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa, alikuwa kama na kichaa. Alikuwa ina maana haelewi.
Haelewi. Toka lini?
Toka mwezi wa kwanza tarehe 5.
Kaona nije huko, akasema bwana nenda kwa Mpanji, kwa bibi na Mpanji. Mimi sikuelewa wala ni wapi nyumbani huku, mimi sikuelewa.
Nani alikwambia nenda kwa Mpanji?
Kuna bibi mmoja nilikuja naye hapa.
Yupo? Yuko wapi bibi? Bibi yule kuja naye anaitwa
Ndio.
Yuko wapi? Njoo. Yeye yule ulikuja naye.
Bibi wakati nilifika huko Mbeya, akasema bwana huku hutaweza, twende kwa kwenye kanisa na wewe salimia.
Wewe ulikuja Mbeya kufanya nini?
Mimi nilikuja huku, nilikuja kwa mganga kienyeji huko. Mimi nienda kwa mganga kienyeji.
Ulienda kwa mganga.
Akaambia anasema huku bwana hakuwezekani. Unajitesa tu, twende huko. Akanileta huku, nikaona uponyaji unaendelea.
Alifika kwako? Ulikutana naye wapi?
Alifika kwangu.
Uko naye?
Alifika kwangu, alifika kwa mtoto wangu, ndo akaniambia ngoja nikupe mama yangu atakupeleka kanisani anaposali.
Mtoto wako wewe. Ndio.
Kwa hiyo ndo akanipigia simu, mama naomba uje uchukue, ipo mwenzangu hapa na mtoto amefungwa kamba miguu na mikono. Kwa hiyo naomba uende naye kanisani kwako. Nikaenda naye nikamleta. Fika hapa ndo uponyaji huu ambao umepata.
Unaitwa nani mama?
Lidia. Lidia.
Lidia. Una sauti nzuri. Lidia. Lidia. Hebu ona shetani anavyoweza kukucheza. Mtoto wako yuko mzima?
Mzima sasa kabisa.
Mzima.
Sana.
Sana.
Sana. Ni furaha sana.
Naye Lidia na kamwanya. Kwa sasa ng'ombe, usile peke yako, sawa?
Utakula na wewe.
Utakula na wewe. Ng'ombe bwana, ng'ombe bwana, ng'ombe bwana. Taratibu bwana, ng'ombe ete. Kaka. Kaka.
Sasa basi, unangoja nini? Ni wakati wa Mungu kufanya katikati ya maisha yako. Shuhuda zipo nyingi sana katika madhabahu ya GMCL, watu wakieleza matendo makuu ambayo Mungu ameweza kuwatendea katikati ya maisha yao. Ukiachilia mbali huyu binti aliyekuwa kichaa, mwingine huyu hapa ambaye roho ya mizimu ilikuwa ikimtesa, ambayo ilimfanya hadi aache kazi. Nini kilimfanya aje GMCL? Alishawishiwa na rafiki yake ambaye hakuwahi kufika kanisani GMCL, lakini huyo rafiki yake alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa redio na ambaye ndiye alimshauri kwamba afike katika madhabahu ya GMCL, ambapo kwanza kabla ya kufika alisikiliza redio na ndipo alipoweza kupata kufunguliwa kwa.
Ilivyo hoteli na Coca-Cola. Coca-Cola na Ilivyo.
Ilivyo hoteli pale mjini.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unafanya kazi gani pale?
Nilikuwa msimamizi.
Ndio ulikuwa msimamizi wa hoteli.
Housekeeping supervisor.
Unasemaje mama? Sisikii mama. Lugha mama, lugha mama, lugha.
Nilikuwa upande wa vyumbani nasimamia.
Oh. Okay. Mama, lugha tumesoma la nne hili. Juzi bado tumeenda mahali. Akasema fly nini sijui fly chicken chicken. Sasa haina shida. Basi leo fly hivyo hivyo tu. Wewe tu fly. Lo, ilipokuja bili nikasema tumelipia na hili jina hapa. Akasema ila kweli hapa. Sasa hivi tusiviache, tuvibebe vingine. Nikafika kwenye labo bwana naondoka. Lakini ni fly sasa hivi. Mama amesema fly nini si ndio nikakumbuka sasa. Ile mama. Kwa hiyo kaamua kuacha kazi mwenyewe.
Nikaacha kazi. Maana nilikuwa nikifika kazini najisikia vibaya. Nilikuwa na maono. Yaani nikifika tu kama mtu ana vitu vitu namuona. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya vibaya tu nikajikuta naacha kazi. Baada ya kuacha kazi,
Ngoja sasa. Nisikilize pointi yangu hapo.
Yeye akifika kazini huwa anajisikia vibaya. Ni mara ngapi umeshakaa ofisini kwako ukajisikia usingizi na hutaki kufanya kazi? Haya ni maroho. Umeelewa? Umetoka huko sasa, hii ni kazi. Umetoka huko wewe mama, wewe baba, umefika kitandani hujisikii chochote, ni maroho. Huyu anasema alikuwa akifika kazini ndipo twende mama,
Nikifika kazini nilikuwa najisikia vibaya. Baadaye nikaamua, kuna roho nyingine ikaniambia niache, nikaacha.
kazi mwenyewe.
Mwenyewe kwa hiari yangu nikaajiri. Mara mwisho bosi wangu huyo wa Coca-Cola akaniuliza kwa nini unaacha? Nikamwambia nimeamua tu. Nikakaa nyumbani. Kufungua duka, nikafungua duka. Kufungua duka nikikaa mimi kuuza, wateja hawaji, mimi nasinzia tu. Nikaweka mfanyakazi. Mfanyakazi alikaa anauza. Baadaye roho nyingine ikaniambia hivi, natakiwa wewe uwe mganga. Sasa nikasema nitafanyaje mimi mganga, mbona siutaki? Na kwetu hamna mambo ya uganga. Ikabidi nisafiri niende kwenye asili. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Sasa nikabidi niende kwenye asili yetu huko Musoma. Nikapigia simu mama, nikaenda ili nifuatilie labda kuna asili ya uganga. Kufuatilia kule nikakuta hamna. Nikaenda huko kijijini hamna. Sasa nikasema hizi roho nimezitoa wapi? Nikarudi. Kurudi nikakutana na kaka mmoja akaniambia kuna sehemu wanakotambika mizimu. Njombe Makambako kunaitwa Soliwaya. Kweli Soliwaya.
Soliwaya
Kwa bibi. Sasa akaniambia twende ukatambike.
kwa bibi yako wewe, wanaita kwa bibi. Manake bibi yuko mmoja tu. Ukaenda kwa bibi mama,
Nikaenda kwa bibi. Kufika kwa bibi akaniambia una roho za kiganga, wewe unatakiwa mganga. Kwa hiyo nikakubali.
ukakubali
Maana nimeona nimehangaika sana, nimepoteza hela nyingi. Na watoto wangu pia wale amewakataa. Amesema watoto sio watoto wake. Sasa nikaona tu labda nikubali kwa ndio wenyewe inayotaka mizimu. Kwa hiyo nilipokubali nikawa ndio nikazidi kuwa na nguvu
nguvu za
hizi za kimizimu. Sasa zile nguvu zile
hapo wakati tayari sasa Coca-Cola umeshaacha.
nishaacha. Na duka nimeshafungua nimeacha. Kwa hiyo niko tu nyumbani, kwa hiyo nikawa na hizo nguvu za kimizimu. Hizo nguvu za kimizimu, pengine sina hela, nakaa tu nitasema tu, yani nitamuomba tu mtu, kimuomba tu ananipa.
Kutoka kuwa na hela mpaka kuanza kuomba.
Ndio.
Ulifikaje hapo?
Hapa nilipofika kuna siku nilikuwa nimelala. Baadaye kwanza nikaanza kukataa hiyo roho ya mizimu. Kuna kaka mmoja akaniambia hiyo roho hiyo mbona zitakufilisi, umekaa wewe kutoka kuwa madam mpaka saizi umekuwa mtu wa maisha haya, utaishi mpaka lini? Kataa hizo roho za kimizimu.
Kutoka kuwa madam. Madam ni nini? Amesema kutoka kuwa madam. Yaani manake madam inaenda na mtu mwenye hela au inaenda mtu mwenye yaani kutoka kuwa madam mwenye hadhi, Si ndio? Ni hadhi au ni nini?
Ndio kama cheo hivi.
Kama cheo. Kutoka kuwa madam mpaka kuwa hivi kuanza kuomba.
Kuomba. Kwa hiyo sasa nikakataa, nikasema kweli nakataa. Nikaongea na nikaenda kanisa moja huko Estari.
Usitaje.
Kufika nikaenda nikaombea pale, nikamuelezea. Baada ya kuombewa akaropoka hayo madude akaongea yenyewe, nikakabidhi kila kitu. Nikaanza kusali. Sasa baada ya kusali kuna juzi pastor akawa ameondoka, ana biashara. Kwa hiyo mpaka nilikuwa sina. Juzi usiku nimelala nikahisi nikawa napooza kabisa. Yaani nikijigusa hivi, yaani nimepooza mwili wote. Kasoro mguu ndio umebaki. Ikabidi niamke usiku, maana nyumba nakaa peke yangu na watoto tu. Nikatoka nikaenda kwa jirani saa 6 za usiku kumgongea. Kumgongea nikamkuta mama Bebe amka. Alipoamka nikamuelezea, nikamwambia mimi nasikia kupooza ila nilikuwa zamani na maloa haya, maana na yeye jirani tu lakini hajui. Nikaanza kumuelezea story yote. Akaniambia kufungulia ile mimi nasali nani?
Usiseme.
Lakini sasa kuna redio fulani naisikiliza hata nikiwa kazini, nikifungulia ile mimi napata amani kweli. Wewe fungulia.
Akakwambia mimi nasali nani, lakini fungulia hapa.
Fungulia lala nayo usiku kucha. Akaniombea akaniambia fungulia lala nayo usiku kucha. Kwa hiyo nikafungulia.
Fungulia lala naye usiku kucha. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo kweli nikafungulia. Baada ya kufungulia ile ndio kwa kuna maombi yanaendelea, nyimbo nini. Yaani nikawa najisikia afadhali. Ile kupoza poza kuna afadhali. Asubuhi naamka, baadaye kidogo nikapata usingizi. Kuamka naona niko vizuri. Asubuhi akaja kuniona, vipi unaendelea? Nikamwambia niko vizuri. Sasa hakikisha leo uende.
Ijumaa asubuhi ananiambia hakikisha leo uende. Nikasema naenda, nikiona mimi sipajui. Nikawa na baba yangu mkubwa anakaa maeneo ya hapo pipeline hapo. Na nishasikiaga habari zako, lakini sasa nikasema ila redio nilikuwa sijui.
Habari gani ulisikia? Ulisikia habari gani?
Aliniambia kuna nabii mmoja anaitwa Mpanji. Huyo baba yangu ni mwanasheria huyo. Huyo nabii huyo ni kama Freemason tu. Hivi na hivi na hivi. Akiongea habari nyingi, kwa hiyo mimi nishasikia hilo jina. Nikamwambia lakini baba yangu aliniambia mimi nani Freemason. Akasema usisikilize habari za kuambia, wewe nakwambia nenda. Si unaona imekuponya, nenda. Nikasema nitaenda.
Amekwambia siku ile imekuponya. Redio tu tayari.
Imekuponya, nenda. Nikasema nitaenda, ila sasa waambie kule. Akasema usiwaambie, wewe nenda. Nikaja, sipajui lakini kufika niko njiani Meta akanipigia simu. Nimesikia kwenye redio amesema hivi, shuka Ilomba. Kushuka pale Ilomba, Ilomba sio pajua kuna redio yake, kaambia sijui. Akasema uliza tu boda nani bajaji au boda boda. Kwa hiyo nilifika pale nikauliza, nikaenda pale redioni. Kufika pale redioni wakani nani ndo wakanileta huku. Nilikuta kaka mmoja, nani nimemuona yule pale, nimekuta na mwingine. Kufika pale niko na mtoto ndo akanileta huku.
Sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi ile hali ya kupooza, kwanza siku hiyo sikuona, maana ilifika zamu yangu ikawa ndo mwisho. Nikaanza kulia, nikasema sasa leo mizimu inaenda kuniua kwa sababu sijakuona.
Ulikuwa umekaa pale kwenye foleni. Ilipofika tu zamu yako nikwambia
Basi, yani ndio kwa unakuja huku kwenye madhabahu.
ukaanza kulia.
Nikaanza kulia, nikasema sasa leo mizimu ndio inaenda kuniua leo. Si nimekuja huku. Sasa wakati umeweza kuhubiri ukawa mwaga mafuta, nilikuwa na mtoto. Nikakimbia haraka haraka nikamwagia mafuta. Nikasema mafuta haya yatanisaidia leo. Kurudi nyumbani nikaongea naye, yule jirani akaja vipi, nikaongea naye nikamwambia mimi sijamuona ila tu na mafuta nimemwagia. Akasema wewe sambaza sambaza.
Yeye hajawahi kufika hapo.
Hajawahi.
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 Hivi naamini kama tunawashirika nyanda za juu kuzidi Mwanza. Haleluya. Haleluya. Akasema hayo hayo sambaza sambaza hayo.
Hayo sambaza sambaza. Basi nikasambaza sambaza, nilikuwa sijawahi nikasambaza sambaza, akaniambia sambazie na mtoto, nikamsambazia kwa sababu mtoto wangu hajawahi kunyonya. Mizimu ilitaka kumuua yule. Hajawahi kunyonya, maziwa mimi hajawahi na wala hajawahi kujaa. Alafu mbaya zaidi alipumulia mashine, yani alikuwa hawezi kupumua. Kwa hiyo nikajua ni roho za mizimu zilikuwa hazitaki nizae yule mtoto. Kwa hiyo akaniambia msambazie mpake pake na kwenye kifua na wapi, hawezi kupumua vizuri. Ila wewe kwa kesho yake ndo nikaja sasa. Kuja ila nilisahau tena kukwambia kuhusu ile ya mtoto. Ila tu usiku baada ya kupaka mafuta, maana nilikuwa naanza kupooza, ule kupooza nikawa nimelala vizuri. Nikaota njozi sasa, maana mtoto watoto walikataliwa na baba yao. Nikaota njozi kuna baba mmoja, yani kama anaambia wewe mbona kuna watoto wako pale? Kwa nini uende kuwaona?
Okay.
Basi ndio hapo nikashtuka, kesho yake ndo jana ndo nikaja. Kuja jana nikaja asubuhi saa 2, nikasema mimi sishindi nyumbani. Ingawa huku niliambiwa saa 8, lakini saa 2 nikawa niko hapa.
Saizi uko safi.
Saa hizi niko safi.
Mungu atafanya.
Amina.
Na Mungu atafanya. Chukua damu ya Yesu pale. Chukua damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu pale madhabahu. Anasema sambaza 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 sambaza. Sikiliza bana, ile ndio lala nayo.
Pia kuna tukio jingine la kushangaza kidogo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kumtokea huyu dada.
Mwambia mtu yoyote. Ilikuwa saa ngapi?
Saa 12.
Asubuhi.
Ndiyo.
Amekuja kwako. Amegonga.
Hapana, nilikuwa kibandani, kaja akasema, mwanangu, nimekuletea zawadi. Zawadi gani baba? Akasema chukua hii hapa, ila usije ukamwambia mtu yoyote mpaka kufa kwako.
Kufungua.
Kufungua ndio nakuta kufuli lina funguo zake.
Tuone. Ili usije kumwambia mtu yeyote mpaka kufa kwako. Ili kaifunga kaweka pembeni. Ili hapa. Wewe unafahamu?
Ndiyo namfahamu, ni baba mtu mzima, mzee kabisa.
Ukumuuliza
Hapana, nikasema baba ni zawadi gani? Akasema tu we chukua, chukua mwanangu.
Ya mzee kaenda kununua, lakini asema usimwambie mtu mpaka kufa kwako. Zima hivi jipya yani. Yaani haijatumika jipya hivi. Alafu kalifunga mzee. Nenda kamtumbukize wewe mzee chooni. Kamtupe tu, tupia tu nje huko nje ngambo ya barabara ile.
Katika tukio la mwisho nalokusogezea wiki hii, mtazamaji wa GMCL Media, ni tukio la huyu mama kufunguliwa, ambapo wakati wa maombezi alipoulizwa na nabii kwamba wewe ni nani, alisema kwamba yeye ni Maimuna. Ninachopenda ni kufahamishe mtazamaji ni kwamba anayesema Maimuna sio yeye, bali kile kilichopo ndani yake. Huyu Maimuna ndiye anayemtesa katika maisha yake. Yamkini amemuoa.
Unasema? Hautoki. Una uhakika? Una uhakika? Wewe nani? Maimuna. Wewe Maimuna. Kwa hiyo una uhakika utoki? Una uhakika utoki? Una uhakika utoki? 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 Eh? Jina la Yesu. Yes. Aya. Toka nje. Jesus ndio, yes. Aya, beba vitu vyako. Beba. Maimuna. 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 Aya, ama. Aga. Aga. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nakwenda kinyume.
Je, wewe kitu gani kipo kwako?
Takatifu leo Mungu anatamani
Umeolewa na nini? Yamkini umeolewa na jini bila hata kujijua.
tatizo lako, shida yako, mzigo wako aubebe.
Umefungwa katika kifungo cha aina gani? Baada ya kusikiliza watu mbalimbali wakiweza kueleza Mungu ambayo ameweza kuwatendea maishani mwao, nikukaribishe katika madhabahu ya GMCL kwa nabii na mtume David Stefano Mpanji, ili nawe pia uweze kufunguliwa na kupokea uponyaji wako.
Hayo unayoyapitia anatamani kuyaondoa na kukutenga nayo. Haleluya, haleluya. Mafuta ya Roho Mtakatifu,
Kanisa la GMCL linapatikana Sai ndani ya jiji la Mbeya.
mafuta ya Roho wa Bwana, mafuta ya Roho, mafuta ya Roho Mtakatifu.
Karibu sana, waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu mtenda miujiza atakwenda kuwaponya katika madhabahu ya GMCL. Mimi ni Amandus Mwakiwaja.
Mungu.